Mipango ya maandamano ya 8/8 ilichochea serikali kuweka vizuizi kwenye barabara zote kuu za kuingia katika jiji la Nairobi, polisi wakinuia kuimarisha usalama na kutibua maandamano hayo. Maafisa wa usalama walifanya ukaguzi wa kina kwenye vizuizi na kuzuia magari ya abiria waliokuwa wakielekea jijini, wakilazimika kutafuta mbinu nyingine au kukatiza safari zao na kurejea walikotoka. Ben Kirui ana maelezo zaidi.
Jiji la Nairobi lilikuwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Idadi ya maafisa wa usalama walioshika doria ikiwa kubwa zaidi ya kawaida ya maandamano ambayo yamekuwa yakishuhudiwa. Vizuizi vikiwekwa kwenye barabara kuu zote za kuingia mjini na magari za abiria kuzuiwa kupita.
Nimetoka Bungoma kuja kutafuta Nairobi pesa, lakini wametufungia barabara. Ona sisi ni wana magari, tunaendesha barabara magari, lakini tunakaa tukipigwa mawe, barabara zimefungwa, hatuna nyuma wala mbele.
I'm headed to work, but tumefika hapa Kangemi. It's not that easy for us because tumeshukishwa na we were headed to town. Personally, I'm going to Kilimani. I'm going to work.
No, they are not being turned. They are not being turned. Eh? We are just trying to regulate. We are just trying to regulate who gets to town and who is not. You know, there are those people of bad will, and they want to get to town to go to mayhem, cause mayhem or a robbery kind of whatever. So we are trying to avoid that. But we are just regulating. Any other person of goodwill, they travel back to their normal place of destinations.
Katika barabara kuu ya Mombasa, vizuizi viliwekwa katika eneo la Sabaki karibu na Mlolongo mjini. Abiria waliokuwa wakitoka maeneo ya Kitengela na Machakos wakilazimishwa kukamilisha safari zao hapo na kuanza kupiga mguu.
Kutoka hapa mpaka mahali naenda inachukua almost 2 hours kama natembea mguu. Gari inachukua dakika kama 45.
Waliokuwa wakitumia magari ya kibinafsi pia hawakusazwa, wakisimamishwa na kukaguliwa kwa kina. Swali walilouliza polisi ni je, umebeba Gen Z?
Tumeshukishwa kwa gari, tunaambiwa kuwa si ni majenzi juu kwa gari hakuna wazee na tunaenda Nairobi na inatakikana tufike salama. Sasa sijui hao maaskari wetu wanataka aje.
Katika mzunguko wa uwanja wa Nyayo Stadium, vizuizi zaidi viliwekwa na kuzuia waliokuwa wakitoka maeneo ya Lang'ata kuendelea na safari ya kuingia jijini. Na katika barabara kuu ya Thika karibu na uwanja wa Kasarani, maafisa wa usalama waliweka vizuizi na kukagua magari yaliyokuwa yakielekea katikati ya jiji kuhakikisha hakuna waandamanaji waliopenya. Na ilipofika adhuhuri, vizuizi zaidi viliwekwa katika barabara hiyo, eneo la Roysambu na eneo la Ngara ndipo ulinzi uliimarishwa, huku maafisa wa usalama wakielekeza magari upande mwingine, abiria wakiathirika baada ya kuachwa na magari na kutembea hadi katikati ya jiji. Waliobeba mizigo na waliotegemea usaidizi wa magongo kutembea walipata taabu. Hakuna magari yaliyoruhusiwa kupita kuingia katikati mwa jiji la Nairobi, huku maafisa wa polisi kwenye vizuizi vikuu wakifanya ukaguzi wa kina, wakilenga haswa magari ya abiria. Ben Kirui, runinga ya Citizen kutoka Mlolongo.